Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na MWIJAKU na MWAKINYO bana. MWIJAKU amemkalia kooni MWAKINYO bana baada ya kuvimba huko katika mitandao ya kijamii Instagram bana. MWIJAKU ameposti picha ambayo inamuonyesha akionyesha msuli wake hivi na kuandika ujumbe wa kibabe sana akimwandikia MWAKINYO bana. Sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya ujumbe ambao MWIJAKU ameuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram ukimuhusu MWAKINYO. Ujumbe huo bana, watu wengi wamekuja na kuzungumza na kumkalia kooni mashabiki zake MWAKINYO bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba MWIJAKU aliposti picha zake safi kabisa na kuweka caption ya kwamba "Don't try me, don't try me, mwambieni sijazaliwa kwenye urojo, nimezaliwa kazula mimba, ugali migebuka. Mpeni salamu, mpeni salamu, kama vipi promota ajitokeze nipeleke msiba Tanga." Maneno kabisa mazito mazito hayo, maneno ya kibabe, caption ya kibabe ya MWIJAKU bana. Don't try me, sijazaliwa kwenye urojo, nimezaliwa kazula mimba, ugali mgebuka. Mpeni salamu, kama vipi promota ajitokeze nipeleke msiba Tanga bana. Lakini komenti za watu wamekuja wakamind fulani hivi, MWIJAKU wakaanza kuzungumza maneno fulani hivi wakisema kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa akili zako wewe unaweza kukuta umeamua kumpaisha tu, hamna majibizano wala nini, hamna majibizano wala nini, umenunua kiki ya Manara na MWAKINYO. Kwa akili za MWIJAKU bana, yanajikuta tu amampaisha, hamna majibizano wala nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unajiogopa hata mwenyewe, yani unajiogopa hata we mwenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtoto wa kiume acha upuuzi, mtoto wa kiume acha upuuzi, kuingilia maisha ya watu. Ungekuwa Kenya au South Africa ingekuwa tayari tushakusahau, kenge mmoja wewe. Mtoto wa kiume acha kuingilia maisha ya watu bana. Ingekuwa ni Kenya au South tungekuwa tushakusahau kitambo sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba akakisha akaweka emoji za kumnyoshea mkono na kusema kwamba ugali wa muhogo uliokoza tena uliokomaa. Ugali wa muhogo uliokoza tena uliokomaa. Baba Levo vipi unaweza mpiga? Baba Levo vipi unaweza mpiga? Sasa na hizo chuchu saa sita nani utampiga wewe? Sasa na hizo chuchu saa sita nani utampiga wewe? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba alisema he marehemu, alisema hivi he marehemu alitoroka baada ya kufariki. Marehemu alitoroka baada ya kufariki, akaweka emoji za kucheka kisha akamtagi MWIJAKU bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba we DC wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema sawa homeboy. Sawa homeboy bana, kisha akaweka emoji zake za kucheka safi kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usijipangie MWAKINYO, hapigani na watu wabovu kama wewe. Usijipangie MWAKINYO, hapigani na watu wabovu kama wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona unatubinulia makalio kuna nini? Mbona unatubinulia makalio kuna nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila wewe kaka kauchawi unakapenda kutembea na nyota za watu. Ila wewe kaka kauchawi unakapenda kutembea na nyota za watu. Watu mbalimbali wameweka komenti zao kwenye ukurasa huo wa MWIJAKU na kuzungumza mawazo yao na kuweka mawazo yao. Hii vita nimekuambia bado ni mbichi sana, vita ni mbichi sana. Weka komenti zako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, na mimi nitazipitia kwenye posti nyingine ambayo nitaisogeza kwako. Weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Mimi presenter wako.